Asili ya kiburi na mashindano na dharau ikiamka, atatafuta mchawi, mchawi mwinjilisti, mchawi mchungaji, mchawi mwenyekiti, mchawi sijui baraza la mtatafuta tu hapo, lakini akakwambia uchawi ni roho iliyoko ndani yenu mwenyewe ninyi waimbaji. Na njia ya kumwondoa mchawi sio kikao. Njia ya kumwondoa mchawi ni watu wenye akili wakutana waambiane, tunaenda wapi? Tunaenda wapi wapendwa? Tunaenda wapi? Angalieni tunaenda wapi? Kwenye toba. Kwenye toba na kuomba rehema. Hii mambo njia ziendelee kuonekana. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hiyo ni sifa mbaya iliyoko juu ya nafasi tunayotumikia. Ya pili. Hiyo sifa ya kwanza usisahau ni kiburi. Ya kwanza nimesema nini? Kibali. Kile kibali ambacho kinavuta mambo mabaya na mema, ambayo unatakiwa uwe makini. Lakini kitu kingine nikasema kiburi. Shetani ana kiburi. Hii ya tatu nimesema mashindano. Mashindano ndio hiyo ambayo unakuta mtu anashindana ndani ya ushirika, hujui mchungaji ni nani, hujui kwaya ni nani, hujui mzee wa kanisa ni nani. Ziko sharika za hivyo. Yaani kwa hiyo ikisema tunaenda, tuna barua tumealikwa sehemu fulani. Mchungaji ukitaka usalama yani ni unyamaze tu aende. Hapo hiyo sio kwaya tena. Hilo ni pando la kuzimu limeshaingia ndani ya usharika. Kwaya yoyote ambayo ina last say, ina kauli ya mwisho ndani ya mtaa, ndani ya usharika, hiyo sio kwaya tena. Hiyo sio kwaya, hiyo ni usharika ndani ya usharika. Na huyo mchungaji cha moto atakiona. Huyo mchungaji kama hajui kudili na hayo mambo katika neema ya Mungu na hekima ya Mungu, huo usharika utakuwa moto. Kwa nini? Kwa sababu sharika tatu ndani ya usharika mmoja. Ile kwaya pale ni usharika, imesema mwaka huu iwe iwavyo. Hata wafanyeje tutaenda. Jamani, sasa tunaomba tuna hii harambee ya sadaka za umoja hatujamaliza. Alafu tena si mnajua jamani tuna kile choo pale kinabomoka. Hebu nilikuwa naomba msubiri. Huu mwaka upite alafu mpango tufanye. Tulishapanga. Tulishapanga. Nini nani? Tulishapanga. Kwa hiyo mchungaji, wazee unajua wazee ndio wanatupenda sana. Wazee wanasema, mchungaji waache tu. Waache tu watatuvuruga, tuache tu. Kwa hiyo choo kisimame. Hiyo sijui umoja zao zisimame. Kwaya wafanye jambo lao. Nani amesema? Kwaya imesema. Kwa sababu sio mapenzi yangu mimi mchungaji. Sio mapenzi ya baraza. Ni mapenzi ya kwaya. Na kama madhabahu haijasema na wengine hawajasema, pia sio mapenzi ya Mungu pia. Na hilo jambo halina baraka. Mkitaka kujua kwamba halina baraka, haliendagi mbali. Na saa nyingine mbona nasema sana? Mbona naongea sana? Lakini si nimeitwa hapa kuongea. Na saa nyingine sisi wachungaji unajua tunaliaga. Mimi nishalia mara nyingi sana. Sema mpaka uone machozi yangu sio rahisi. Ukiwa mbele ya washirika hivi unakomaa, unavimba. Afu jioni kabla hujalala unalia unasema, Mungu, lile ushirika nimetoka nalo wapi? Unalia, unaamka saa 8 za usiku unalia. Na saa nyingine saa hamna watu, unakuja madhabahuni unakaa hapo unapiga magoti, unasema Mungu, unalia. Sasa ukija hapa ukikomaa, watu wakiangalia wanasema hichi kitoto msikione tu hivi. Mchungaji msimuone tu hivi, ana kiburi, ni mkorofi. Ukorofi huo ni ule tu, kwa sababu katika kanuni za administration za uongozi lazima unyooke, kila mtu akuangalia aone umenyooka. Lakini tukirudi mbele za Bwana, ile saa unahitaji msaada wa Bwana, unalia tu, huna namna, hata kulala chini utalala. Wakati hao waliokuliza, waliokutoa machozi, wamelala zao kwenye magodoro yao na wamekumbatiana. Wewe utaacha mke utalala chini. Na kwa wale watu wenye mzigo wa maombi, saa nyingine kama sisi tunaobeba mzigo wa maombi, utakuta niko mlimani naomba nalia. Na saa nyingine unalia kwa ajili ya mtu mmoja tu, mmoja tu.
Mtu mmoja tu mjinga mjinga ameweza kukusanya kundi moja, akalifundisha, akaliingizia, akaliingizia. Huku duniani kuna watu ni shida. Mtu mmoja anaweza kukusanya kundi hata la watu 200. Akajaza huko masumu, akaweka manini masumu. Akaweka huko masumu yote, masumu yote mpaka magramasoni. Alafu asubuhi watu wanakaa hivi mpaka nywele zinasimama hivi. Ni mtu mmoja amezitengeneza. Na huyo mtu akitaka kuondoa hizo sumu anaondoa. Hicho ni kipawa, unajua. Yaani mchungaji unataka kukaa salama, uongee na huyo mtu, mwambie hebu jamani, mwambie tu aache. Na akija akiwaambia tu acheni tu jamani, unashangaa mambo yamebadilika. Sasa mtu kama huyo unakuta anakunyima usingizi. Ni mwanakwaya. Hiyo karama ya kukunyima usingizi ametoa wapi? Ametoa kwa Mungu. Mungu ndo amempa. Kila mtu mwenye uwezo wa kufanya jambo kubwa, huo uwezo hajatoa kwa shetani. Ni Mungu amempa kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Lakini anaposhindwa kusimama kwenye zamu, kuzimu wanamgeuza, wanamtumia. Anajili ya kugeuza huyu mtu arudi alitumikie shauri la Bwana. Maana kuhamasisha watu katika ubaya ni hekima, na shetani hatoi hekima, inatoka kwa Mungu. Kwa hiyo ilipaswa kutumika kuleta uwepesi kwenye kwaya, lakini inaleta ugumu kwenye kwaya. Shetani kashamwingia. Kwani Mungu alimwambiaje? Yesu alimwambiaje Petro? Mara ya kwanza Yesu alimwambia hivi Petro, hakika mwili wa damu na nyama haukukufunulia haya, ila Roho wa Bwana aliye ndani yako. Kuanzia leo hutaitwa tena Simon, utaitwa Petro, tafsiri yake mwamba. Maana juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa hiyo Yesu alipomwangalia Petro, tofauti na wanafunzi wengine, alimuona Petro amejazwa Roho Mtakatifu. Akamwambia, wewe ndio utakuwa msingi wa kanisa baada ya mimi kuondoka. Na kweli baada ya Yesu kufa, Petro aliandika nyaraka 13. Alifanya huduma kuliko wengine. Lakini angalia saa ya Bwana ilipofika, Petro anamwambia Yesu, hatutakubali uteswe, hatutakubali, tutasimama mpaka mwisho. Yesu akamwambiaje? Rudi nyuma yangu shetani, uyawazi yaliyo ya Mungu. Petro amekuwa tena shetani lini? Si ulisema ana roho wa Mungu, ukasema na kanisa litajengwa juu yake. Lini tena amekuwa shetani? Ndio kama nyie sasa. Kuna saa mna roho wa Mungu na kuna saa ni mashetani. Sio wenyewe natania, msije mkanichukia. Lakini mtu yoyote, hata mimi, kuna saa mbingu zinaweza kunitumia, na nikikaa vibaya kuzimu wanaweza kunitumia. Sasa ni nzuri ni hiyo watu wamwangalie saa mtu ameangaliwa na roho ya ibilisi, washughulike na ile roho katika roho na katika hekima. Haleluya. Na waimbaji ni rahisi kutumiwa na adui. Kwa nini? Kwa sababu wanafanya, wamekaa kwenye kiti cha adui shetani, wamebeba hiyo huduma yake. Hivi mmewahi kujiuliza, tumewahi kuleta walimu huko wa kwaya kule kwetu wanakujaga, akikaa akiondoka akikaa akiondoka, hizo story unazosikia akikaa akiondoka, kwaya zinaimba mpaka mwenyewe unasema eh. Lakini ukisikia hizo story na mamikia ilivyo katika katika huko kwenye kwaya, Mungu ndo anajua. Sasa mimi kuna mwalimu mmoja nampenda, akija kwenye kwaya zetu zinaimba mpaka unaona kabisa wingu limeshuka hapa. Lakini akiamua kupiga matukio. Sasa wakati niko kipindi fulani na tafakari na kumuomba Mungu, nikasikia Roho Mtakatifu ananihubiria hiyo kwamba hao watu wamebeba huduma ya ibilisi. Kwa ibilisi kuingiza uovu ndani yao ni rahisi. Na wao hawatumii nguvu kubwa, wanakubalika. Nini kinawafanya wakubalike? Karama walionayo. Kwa uovu unapopita katikati ya waimbaji ni rahisi, kwa sababu shetani hatumii nguvu kubwa, kwa sababu tuko tunatumikia kitengo alichokuwa anatumikia yeye. Tafsiri ni nini tufanye? Waimbaji wanatakiwa waombaji. Haleluya.
Na waimbaji watu wazima wasimame kama watu wazima kwenye vikundi. Sisi dayosisi yetu ni dayosisi imara. Katika Tanzania hii dayosisi yetu ni dayosisi imara, dayosisi ya Kaskazini. Kwa nini tumekuwa dayosisi imara? Kwa sababu tulijengewa misingi imara. Ni msingi. Mimi ni katika tafiti zangu ambazo sio za kisayansi nimegundua nguvu ya dayosisi ya Kaskazini ni misimamo ya utii na heshima iliyojengwa na Askofu Kweka. Yaani nenda bisha, mimi ninachoamini ndio hicho. Kwamba alitengeneza mazingira watu wanaheshimu makuhani, watu wanaheshimu wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa walikuwa kama wachungaji wakipita mahali. Ile kuheshimika, tukawa hakuna migongano. Hiyo dayosisi ndio ikakulia hapo. Discipline. Mimi nimeenda kwenye dayosisi nyingine, askofu akijichanganya tu akija anakuta vipapatio huko mezani. Washatangulia huko. Hawajali. Kanisa lolote, kwaya yoyote ambayo haijui mamlaka na kutembea katika kuziheshimu, haiendi mahali, watagongana tu. Lazima ujue huyu ni mwalimu wangu. Mwalimu akisema kaa chini, kaa. Ujue huyu ni mwenyekiti wangu, mwenyekiti akisema hapana ni hapana. Japo sasa sio hapana, saa nyingine kuna wengine sasa wanasema hapana hata kwenye mambo ya kijinga. Baadaye, yani at least heshima iwepo. Hata kama una address kwa heshima. Huyu ni mchungaji, unajua huyu ni mchungaji, huyu ni mwinjilisti, unajua huyu ni mwinjilisti. Mashindano yasiwepo. Mashindano yakiwepo utabaki tu makapi hapa. Bwana apewe sifa. Sijui kama naeleweka kweli, nipungeni mkono kama naelewa. Amen. Katika kuli okay, Roho Mtakatifu nisaidie. Kwa rafiki zangu, napenda nizungumze kidogo kwa habari ya sifa za mwimbaji, alafu nataka nikaongelee pia kwa habari ya changamoto za huduma ya uimbaji. Nitakuwa nimemaliza nafikiri. Roho Mtakatifu nisaidie. Sifa za mwimbaji au wanakwaya.